Mfano wa mwana mpotevu aliyemwomba baba yake mali. Baba alipompa alitoka kwenda nchi za mbali. Alipoishiwa mali yake alirudi nyumbani kwa babaye. Alipoishiwa mali alirudi nyumbani kwa babaye. Alimwambia baba, "Baba nisamehe, naomba unipokee, nikubali niitwe mjakazi wako." Alimwambia baba, "Baba nisamehe, naomba unipokee, nikubali niitwe mjakazi wako." Baba alipomuona kamkimbilia, kamkumbatia, kamwambia, "E mwanangu, karibu nyumbani. Ulikuwa umepotea, umerudi, na kukaribisha katika sherehe, jiunge nasi." Baba alipomuona kamkimbilia, kamkumbatia, kamwambia, "E mwanangu, karibu nyumbani. Ulikuwa umepotea, umerudi, na kukaribisha katika sherehe, jiunge nasi. Mfano huo mwana mpotevu ni kwa ajili yangu na wewe pia. Yesu anatuita tusichelewe, tusikawie dhambini. Inuka toka gizani, uingie katika nuru yake kuu. Inuka toka gizani, uingie katika nuru yake kuu. Usikawie ndugu, fanya hima leo, Mwokozi anarejea. Tusiwe kama wana wali wapumbavu. Usikawie ndugu, fanya hima leo, Mwokozi anarejea. Tusiwe kama wana wali wapumbavu. Baba alipomuona kamkimbilia, kamkumbatia, kamwambia, "E mwanangu, karibu nyumbani. Ulikuwa umepotea, umerudi, na kukaribisha katika sherehe, jiunge nasi." Baba alipomuona kamkimbilia, kamkumbatia, kamwambia, "E mwanangu, karibu nyumbani. Ulikuwa umepotea, umerudi, na kukaribisha katika sherehe, jiunge nasi. Baba alipomuona kamkimbilia, kamkumbatia, kamwambia, "E mwanangu, karibu nyumbani. Ulikuwa umepotea, umerudi, na kukaribisha katika sherehe, jiunge nasi. Na kukaribisha katika sherehe, jiunge nasi. Na kukaribisha katika sherehe, jiunge nasi. Na kukaribisha katika sherehe, jiunge nasi.